Kwa hiyo hapa mimi naona fahari kwamba mnakutana na jamii yetu ambao wako hapa mbele yetu, ambao mmewakilisha wenzenu ambao tayari hapo miongoni mwenu mna stadi mbalimbali kama za ufundi cherehani, na vile kuna wengine stadi za seremala na nyinginezo nyingi. Kwa hiyo nyinyi sio mtu ambaye huna kitu, kwamba tayari una stadi fulani. Kwa hiyo ni mojawapo ya hatua katika maendeleo. Lakini pamoja na hayo, katika shughuli ya leo kwamba mdau wetu atagawa vifaa vinaitwa vifaa anzia, si ndio? Vifaa anzia ni startup kits vya kuwezesha kwamba mmeshapata elimu lakini mmepata vifaa vya vitendea kazi. Kwa hiyo tayari mna mtaji. Thamani ya vifaa vilivyogawanywa ni zaidi ya milioni 109 kwa vikundi vyote. Ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo mmepata elimu. Kwanza elimu nao ni ya ghali. Ilibidi elimu hii muifuate huko ilipo chuo cha FDC, lakini walitengeneza program wakishirikiana na mzee wetu mdau wa chuo cha FDC, waliowafuata katika maeneo yenu. Kwa hiyo wapunguzia gharama, wakafuata katika maeneo yenu wakawapeni hiyo elimu. Kwa hiyo niwashukuru wadau wa Plan International pamoja na FDC kwa kuhakikisha kwamba wanafuata katika maeneo yenu, kwa hiyo mmepata hii elimu katika gharama ambayo ina nafuu sana. Lakini pamoja na hayo kulikuwa na changamoto, kuna wengine walikuwa wanazuia, ndio yale mila potofu hizo, walikuwa wanazuia msipate ile elimu. Kwa ninyi ambao mmepata elimu, moja, mkirudi maeneo yenu kwanza, vile vile muwe ni mabalozi wa hii program. Ili fursa zikija huko vijana wengine kama ninyi wasizuiwe na wazazi wao kutokana na kwamba wana dhana potofu, wajue kwamba hii ni fursa ya kuweza kubadilisha maisha yao kwa kuwapatia elimu ya stadi ambayo kwa ninyi mmebahatika kupata na startup kits. Kwa hiyo kilichobakia ni kwenda kuanza kazi. Na mkianza kazi, mnao fursa ya kubadilisha maisha yenu, mnao fursa ya kubadilisha jamii yenu.